Tafsiri ya kibibilia kutokana na Mhubiri 5:3a, Bible inasema ndoto huja kutokana na shughuli nyingi za mchana kutwa ambazo mtu anafanya au anakutana navyo. Na inakuwaje mtu anaota ndoto? Na ni kwa nini ulimwengu wa ndoto uko katika uwezo wa mwanadamu? So that means ulimwengu wa roho wa ndoto uko kwenye himaya ya mtu muhusika, kwamba anaweza kuamua niote nini na nisiote nini. Why? Kwa sababu ndoto zote, sema ndoto zote.
Ndoto zote.
Sijasikia watu wa sema ndoto zote.
Ndoto zote.
Zinapitia kwenye lango la nafsi.
Zinapitia kwenye lango la nafsi.
Okay. Nafsi ni nini? Tunapozungumza nafsi, unaelewa maana ya nafsi? Bwana asifiwe sana. Nafsi ni nini? Ni akili na ufahamu wa mtu. Akili na ufahamu wa mtu. Pale ambapo kunafungiwa maamuzi, akili ya kuweza kutambua wewe ni nani, unafanya nini, unajishughulisha na nini, unaitwa nani, umezaliwa wapi, unafanya kitu gani. Hiyo ndio nafsi ya mtu, ufahamu wa mtu, akili ya mtu. Kwamba nikikukuta nakwambia fulani, leo umemwona Malisa? Ndio. Amevaa nini? Shati la kitenge. Hiyo ndio nafsi ya mtu. Kwa sababu ndani ya nafsi kuna akili na ufahamu. Bwana asifiwe sana. So kama nafsi ya mtu inatumika kama lango la kupitisha ndoto, that means mtu mwenyewe ndiye nafsi yenyewe, ufahamu wenyewe. So kwenye maamuzi yako kwenye nafsi ya mtu. So wewe ndio unaweza ukaamua uote nini na usiote nini. Kwa nini? Kwenye nafsi, chakula cha nafsi ni nini? Chakula cha nafsi ni maarifa. Nafsi inakula nini? Maarifa. Inapata ufahamu. Lazima uende shule usome ili usiwe mjinga, si ndio? Unajaza fahamu zako maarifa. Unasomea uhasibu. Uhasibu ulisomea nini? Ili upate akili, ufahamu, uweze kujua nini ambacho unapaswa kufanya na nini ambacho hupaswi kufanya. So maarifa ni mjumuiko wa elimu ambayo mtu anaipata ili kumuongoza au kumpa direction ya kuweza kufanya mambo duniani. So ni elimu ya kidunia kabisa ambayo lazima nafsi ya mtu ile ili ipate ufahamu. Kama hujasoma, ukiulizwa moja jumlisha moja, sema moja ni nini? So that means nafsi ya mtu hujawa na kile anachokisikia, anachokiona, anachokionja, anachokigusa. Nafsi ya mtu inakula kupitia milango mitano ya fahamu. Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? Changamka mtu wa Moshi, sema amina kubwa. Bwana asifiwe sana. Okay, kama ndoto zinapita kwenye nafsi, so that means vitu vingi unavyokula, unavyoviona, unavyovisikia ndivyo unavyoviota. Sasa wewe ndio uamue niote nini na nisiote nini kutokana na kile unachokisikia. Kwa maana nyingine, unaweza kukataa unavyovisikia ukasema hichi sikitaki, hiki nakitaka. So kama nafsi yako imejawa udunia, kama chakula cha nafsi yako kimejaa dunia, mambo yasiyofaa, ya kutishwa, ya vitu, ndivyo utakavyoota. Okay, kwa maana nyingine, kwenye nafsi ya mtu lazima kuwe na nguvu ya maamuzi inayoweza kukataa vitu au kukubali vitu, hasa kutokana na vile unavyoviona na kuvisikia. Umeona ajali, kuna watu wakiona damu, hebu sema damu, halali usiku. Kwa nini? Hana nguvu ya kuamua ndani yake nikatae au nisikatae. Nafsi yake haina nguvu ya kuzuia vitu na kuvihendo. Ndio maana mtu unakuta unaota vitu ambavyo havifai. Wangapi wananielewa? Naongea vitu vigumu sana, lakini Mungu akusaidie uweze kuelewa. So nafsi ya mtu ndio inapitisha ndoto. Lango la ndoto kwenye maisha ya mtu ni nafsi, ila maono lango lake ni roho ya mtu. Juzi nilizungumza hiyo tofauti ya maono na ndoto. Ndoto zinakuja kutokana na kazi nyingi za mchana kutwa, yale unayoyasikia na kuyaona, kwa sababu yanapita kwenye nafsi. Na Kwa nini shetani anapata nafasi ya kupita kwenye nafsi? Kwa sababu ni uwezo wa kibinadamu. Hilo lango lipo kwenye ubinadamu. Ila shetani hawezi kupitisha maono kwenye roho ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu roho imebeba uungu, sura na mfano wa Mungu ndani ya mtu. Ni roho ya mtu, pumzi ya uhai ndio inaitwa roho. Roho haionekani kwa macho ya kibinadamu. Roho inawasiliana na Mungu. Kwenye roho ya mwanadamu kuna kitu kinachoitwa mawasiliano, ibada. Sema ibada.
Ibada.
Ndani ya roho ya mwanadamu kuna kitu kinachoitwa ufunuo. Ndani ya roho ya mwanadamu kuna kitu kinachoitwa dhamiri. Bwana asifiwe sana. So ndani ya roho ndiko ambako tunamfanyia Mungu ibada. Ndio maana Bible inasema saa ni hii na muda ni huu ambao wamwabuduo Bwana, waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. So ibada ifanyika rohoni, sio kwenye nafsi.